Mambo vipi mdau wa soka? Asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu murua kabisa zenye uhakika saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, basi jua umepitwa na taarifa nyingi. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kubonyeza rahisi kabisa, bonyeza neno jekundu chini hapo ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza alama ya kengele, unakuwa unapata ujumbe mfupi ndani kwenye simu yako, yani nazungumzia notification, inakuwa inakufikia pindi tunapoweka taarifa zetu kupitia chaneli yetu ya Winner Media. Na tunaweza kusema asante kama umefanya hivyo, kwa sababu unakuwa ni miongoni mwa wanafamilia ambao wanapata taarifa kama hizi za kimichezo muda wowote zinapotokea. E bana, unaambiwa kwamba mambo yamezidi kuwa mambo. Barbara afunguka msimamo wa Simba kuhusu kuuzwa Miquissone, Chama, Manula kwenda Al Ahly. E bana, unafahamu kwamba upana wa kikosi cha Simba umeweza kuwa ni tishio barani Afrika kwa sasa hivi, kwa sababu kila mtu amekuwa akiweza kutolea macho wachezaji wa klabu ya Simba kutokana na namna ambavyo ubora wao kila mmoja umeweza kuishtua sio tu Afrika mpaka dunia, kwa sababu sasa hivi unaambiwa kuna vilabu pia vikubwa vimeanza kutuma maskauti kuweza kuchunguza uwezo kama mchezaji Luis Jose Miquissone. Sasa unafahamu kwamba ubora wa hawa wachezaji, hapa nazungumzia mtu kama Miquissone, ubora kama wa Aishi Salum Manula, ubora wa kama Clatous Chama, mwamba wa Lusaka mwenyewe, umekuwa huwezi kupimika ndani na nje ya kikosi cha Simba. Hata pia timu za ligi kuu zimekuwa wachezaji wengine wamekuwa waki appreciate, yani kuweza kutoa yani kuzungumzia kwamba ni namna gani ambapo wanaona uchezaji wa klabu ya Simba na ubora wa kikosi hicho. Sasa anakuletea ile kauli ya mwisho ama kauli ya CEO wa Simba. Hapa nazungumzia Barbara Gonzalez. Unafahamu kwamba yeye ndio anahusiana na mambo ya usajili, kuongeza wachezaji, namna ya uendeshaji wa klabu, yeye ndio mikakati yake yote hiyo. Sasa unaambiwa kwamba mwanamama huyu mahili kabisa, Superwoman ameweza kufunguka msimamo wa klabu ya Simba kuhusu kuweza kuwauza ama kutokuwauza ama inakuwaje, na kusomea kinavyoelezwa. Unaambiwa kwamba kwa sasa Simba hatufikirii kuuza mchezaji yeyote mpaka tuje tuhakikishe tumechukua ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo hiyo ndiyo kauli ya Barbara, CEO wa Simba Sport Club, alivyoweza kufunguka na kusema kwamba kwa sasa hawafikirii kuuza mchezaji yoyote mpaka wahakikishe wamechukua ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo yule na wenzie na wao waambie kwamba Luis Chama na Manula bado wapo sana ndani ya kikosi cha Simba. Huwezi kuwaona wakivaa jezi ya aina yoyote, wataendelea kuvaa jezi ya mnyama Simba vs Tanzania, wakiweza kuiwakilisha Tanzania klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo tegemea kuweza kuona makubwa kabisa ndani ya kikosi hicho wakiwa na wachezaji hao. Na hiyo ndo kauli ama hitimisho kwa wale ambao wanafikiria kwamba hawa jamaa watauzwa. Weka maoni yako hapo chini, unaionaje taarifa hiyo kutoka kwa CEO wa Simba Barbara Gonzalez, Superwoman?